Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanja cha ndege cha Njombe ni miongoni mwa viwanja vya ndege 11 vilivyofanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ufadhili wa fedha kutoka Benki ya Dunia. Na viwanja hivyo 11 ni pamoja na Lake Manyara, Musoma, Songea, Kilwa Masoko, Tanga, Iringa, Lindi, Moshi, Singida, Njombe na Simiyu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hatua ya awali ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kukamilika, serikali imejipanga kuanza ujenzi wa hatua mbalimbali kwa awamu kwa kutumia fedha za ndani, lakini kutokana na ukweli kwamba gharama za ujenzi wa viwanja hivi ni gharama kubwa ukilinganisha na bajeti iliyotolewa kila mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia bajeti, serikali kupitia TANROADS imejipanga kuanza ujenzi wa viwanja vya ndege vya Iringa na Songea. Ujenzi wa viwanja vilivyobaki kikiwemo kiwanja cha ndege cha Njombe utaanza mara serikali ikapata fedha. Aidha, kwa sasa serikali inaendelea kuwasiliana na washirika wa maendeleo ili kuweza kupata fedha za kujenga viwanja hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maelezo hayo hapo juu, namuomba Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika pamoja na wananchi wake wa Njombe mjini waendelee kuvuta subira, kwani serikali ina nia njema ya dhati ya kujenga kiwanja hicho cha Njombe. Asante.
Mheshimiwa Deo Mwanyika, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameyatoa. Naomba niulize swali moja tu la nyongeza. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Njombe ni moja katika mikoa tano bora ambayo imefikia kiwango cha uchumi wa kati kwa watu wake. Mkoa huu ni moja katika mikoa 10 bora, halmashauri 10 bora ambazo kwa makusanyo zinazizidi hata manispaa zaidi ya 10 katika nchi hii. Mkoa wa Njombe ni mkoa ambao una miradi mikubwa ya kimkakati, parachichi pamoja na Liganga. Sasa swali langu, hivi ni kigezo gani kinachotumika? Maanake wasiwasi wetu ni kwamba hata katika viwanja 11 tunaweza tukawa wa mwisho, kwa sababu sioni ni vigezo gani. Ukienda kwa niliyoyasema, mkoa wa Njombe unatakiwa uwe mkoa wa mwanzo kupata uwanja wa ndege.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi ninaomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tunatambua mchango mkubwa wa kiuchumi kutoka mkoa wa Njombe kwa ujumla wake pamoja na Njombe mjini, lakini vile vile uwezo wa serikali sio mkubwa kiasi hicho kujenga viwanja hivi vyote 11 kwa wakati mmoja. Safari ni hatua. Upembuzi yakinifu umeshafanyika, sasa tunajua gharama ya kujenga uwanja wa ndege wa Njombe ni gharama kiasi gani. Lakini ukweli ni kwamba unaangalia, ameuliza vigezo. Kwa mfano pale Iringa mjini, kuelekea mkoa wa Iringa, karibu kabisa na Makambako na mkoa wa Njombe. Sasa hivi tunazungumza, mkandarasi yupo site anaendelea kufanya kazi ya kumaliza runway ili ndege aina zote ziweze kutoka katika eneo hili. Kwa wakati ambao serikali inaendelea kupata fedha kutoka mapato ya ndani na washirika wengine wa kimaendeleo, watu ambao wanataka kwenda Njombe wanaweza kutumia kama alternative kutumia uwanja wa Iringa baada ya kuwa umekamilika. Lakini naomba niwahakikishie Mheshimiwa Mbunge, serikali yake ni njema. Tungependa kila mkoa uwe na uwanja wa ndege, na waheshimiwa wabunge wakitoka hapa baada ya bunge kuahirishwa wangependa kutoa katika mikoa yao, lakini kwa kuwa fedha sio nyingi kiasi hicho, tuvumiliane, tupeane muda, kazi hii itakamilika. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane kidogo. Waheshimiwa wabunge, tusikilizane kidogo. Mnaongea kwa sauti za juu sana. Hamzuiwi kuongea, lakini msiongee kwa sauti za juu. Humu ndani kuna wanafunzi wamekuja kujifunza namna ambavyo bunge linafanya kazi. Mheshimiwa.